Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah fil ula wal akhirati wa lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Qaddara al umura min al azal wa ma qaddara min al azali la budd an yakun. Faman qaddara lahu al khayra aslaha balahu wa man wukila li nafsihi bidunyahu maftun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, yaqulu lish-shay'i kun fayakun. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu al-ma'mun, khiyarun min khiyar, tanaqala baina ashrafil aslabi wa athharil butun, tala'la'a nuruhu fi jabini Adama min qabli an yakuna lahu al-banun, sadruhu mishkatu nur wa qalbuhu misbahul budur, zaytuhu sirrun fil ghuyubi maknun, anfasuhu abiru wurud wa kalamuhu dalilu shuhud, wa qalbuhu bihaqiqatil haqqi maskun. As-samaa'u ta'rifuhu wal ardu mazruwatun tahmiluhu wa sam'u az-zamani bisidqi kalamihi mashkun. Allahumma salli wa sallim ala man sulukuhu bi amrika masnun wa ajruhu 'indaka ghayru mamnun wa tariqul jannati biittiba'ihi madhmun, wa ala as-sahbi wal ali wa man idha dhukira al-habibu 'indahum 'alayhi yusallun. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha ma istata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, hatunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupatia afya na kwa kutupatia uzima tukaweza kukutana miongoni mwa nyumba zake tayari kutekeleza ibada tukufu na muhimu ya salatul Jumaa. Ni lazima tuseme alhamdulillah. Ikhwata al-imani wal-Islam, tuko katika mwezi mtukufu na tuko katika masiku matakatifu, masiku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe ameyatambua masiku kama haya akayaapia katika Al-Qur'anul Karim pale aliposema wal fajri wa layalin ashrin wash-shaf'i wal watr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaapia haya masiku, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukitukuza kitu, hawezi kukiapia kitu isipokuwa kitu kama kile kina daraja, isipokuwa jambo kama lile lina daraja, isipokuwa yale masiku yana daraja. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa walfajri wa layalin ashr. Na layalin ashrin kama wanavyotueleza mufassirun ni al-ashru min Dhilhijja, Kwa hivyo tuko katika masiku ambayo kwamba ni matakatifu, masiku ambayo kwamba ndiyo afdalu ayami dunya, ndiyo masiku ambayo kwamba ndiyo bora zaidi katika dunia, masiku ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ma min ayamin al'amalu salihu fihi ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Qila wala al-jihadu fi sabilillah, qal wala al-jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' bidhalika min shay. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia hakuna masiku ambayo kwamba amali njema inapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko haya masiku 10 ya Dhulhijja. Masahaba wakamuuliza, wala aljihadu fi sabilillah, je, jihadi inaweza kupita amali katika hizi siku 10? Mtume sallallahu alayhi wasallam akajibu, wala aljihadu fi sabilillah, hata hiyo jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu haiwezi kushinda fadhila na ubora ya haya masiku 10 ya Dhulhijja, isipokuwa yule ambaye kwamba atatoka yeye na mali yake na asirudi, mali yake yataifike na yeye auliwe katika jihadi. Mtu kama huyu ndiye atakuwa na daraja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko mwenye kufanya amali katika hizi siku 10. Ndipo Sheikh Jabir al-Baghdadi katika kueleza ubora ya haya masiku 10 asema, ikiwa amali nje ya haya masiku 10 ni mahbubun inda Allah, basi amali katika haya masiku 10 ni ahabbu inda Allah. Ikiwa amali utafanya nje ya haya masiku 10, utafunga nje ya haya masiku 10, utatoa sadaka nje ya haya masiku 10, utaswali usiku nje ya haya masiku 10, jua ya kwamba amali yako ni mahbubun inda Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda amali yako, lakini pindi utakapofanya amali ndani ya haya masiku 10, Sheikh Jabir al-Baghdadi asema amali yako ni ahabu inda Allah, amali yako inapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo haya masiku tuyatumie. Inna lillahi fi ayami dahrikum lanafahat ala fata'arradhu lah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayo katika masiku yenu ya mwaka lanafahat, ana masiku ambayo kwamba ana ofa zake ataka kutupa, ana siku ambazo kwamba anataka kutumiminia rahma zake, ana siku ambazo kwamba anataka kutupa msamaha wake. Ala fata'arradhu lah. Mimi na wewe kama Waislamu tuyatambue masiku kama haya na tuyapatilize, tuyajue ni masiku gani, na mimi na wewe tuyapatilize. Kwa hivyo tuko katika masiku matakatifu na mwezi mtakatifu, na katika mwezi kama hunu mtakatifu kuna siku ambayo kwamba ni bora zaidi, kuna siku ambayo kwamba ni takatifu zaidi, kuna siku ambayo kwamba inawazidi wengine katika ubora, na siku yenyewe ni yaumu Arafa, ni siku ya Arafa. Siku kama hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile aliweza kuiapia katika Al-Qur'anul Karim. Ukisoma katika Al-Qur'anul Karim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliapia siku mbili, walfajri wa layalin ashrin washaf'i walwatr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Aliapia yaumun nahri, siku ya kuchinja ambayo kwamba ndiyo siku ya Idi, na akaiapia yaumu Arafa ambayo kwamba ni siku ya 9 katika mwezi wa Dhulhijja. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kutuonesha ubora wa siku kama hii, Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia yaumu Arafa afdalu yaumi dunya, ama yaumu Arafa min afdali ayami dunya. Siku ya Arafa ni katika siku ambazo kwamba ndiyo bora zaidi duniani. Hii ni siku ya Arafa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameichagua ya kwamba siku kama hii ndiyo siku bora zaidi duniani. Na katika mambo ambayo kwamba yanaisababisha siku kama hii kuwa ni bora ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi mithli hadha al-yawm, katika mfano wa siku kama hii ambayo kwamba ni tarehe 9 katika mwezi wa Dhulhijja, yanzilu rabbuna ila samai dunya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anashuka mpaka katika wingu wa mwisho wa dunia. Bimaana rahma zake zinashuka, msamaha wake unashuka, akawa anajifakhiri mbele ya watu walioko mbinguni, mbele ya malaika, akiwaangalia malaika akiwaambia, waangalie hao watu wangu wamekuja kutokamana sehemu tofauti tofauti, rangi tofauti tofauti, makabila tofauti tofauti, sehemu na lugha tofauti tofauti, wamekuja hapa kwa ajili yangu. Na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ulama wanatueleza ya kwamba ni kana kwamba anawajibu yale maneno ya malaika walomwambia Mwenyezi Mungu, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajibu wale ambao kwamba walikuwa ni malaika walomwambia Mwenyezi Mungu ya kwamba hawa wanadamu unaowaleta duniani wataleta ufisadi, watamwaga damu, wataharibiana, watadhulumiana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajibu, inni a'lamu ma la ta'lamun. Kwa hivyo Arafa ni katika masiku ambayo kwamba ndiyo bora zaidi duniani. Arafa ni siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitukamilishia dini yetu. Alifuatwa Yahudi, alimfuata Sayyiduna Umar, akamwambia Sayyiduna Umar, nipe maneno ambayo kwamba yatanifurahisha. Sayyiduna Umar akamsomea aya, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Sayyiduna Umar akamsomea maneno ya Mwenyezi Mungu aliyoyatamka Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika khutba yake ya kutuaga, alyawma akmaltu lakum dinakum, hakika ya leo tumewakamilishieni nyinyi dini yenu. Na hapa baadhi yetu tunaitafsiri aya kama hii ni makosa. Baadhi yetu tunaitafsiri ya kwamba alyawma akmaltu lakum dinakum, ya kwamba dini imekamilika, hakuna la ziada lilokuja baadaye. Lakini la, mafuhumu ya aya kama hii ni kwamba alyawma akmaltu lakum dinakum, ni kwamba leo nimewakamilishieni ninyi dini yenu, bimaana shahada munayo, swala ishashuka, saumu mushapewa, zakaa mushapewa. Alyawma akmaltu lakum dinakum, haji nguzo ya tano ya Uislamu leo nawapa. Kwa hivyo alyawma akmaltu lakum dinakum, Ni aya iliyoshuka katika siku ya Arafa. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nikawatimizieni nyinyi neema zangu. Wa raditu lakumul islama dina, na nikawaridhia kwenyu nyinyi Uislamu ndiyo dini yenu. Kwa hivyo yaumu Arafa ni siku ambayo kwamba nguzo tano ya Uislamu ilikamilika. Yaumu Arafa katika fadhila zake inatafsiriwa ni kwamba ni yaumu Eid, ni siku ya Eid. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema yaumu Arafa wa yaumu tashriqi wa yaumu nahri iduna ahla alislam. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema yaumu Arafa, siku ya Arafa, na yaumu nahri, na siku ya kuchinja, na ayamu tashriq, na zile siku tatu baada yaumu nahri, iduna ahla alislam, ni idi yetu sisi Waislamu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii ni siku ya Arafa ametupatia mimi na wewe ni kama idi yetu, ili mimi na wewe tuitambue siku kama hii, na mimi na wewe tuitukuze siku kama hii. Tufanye nini katika siku ya Arafa? Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia ya kwamba siyamu yaumi Arafa ahtasibu ala Allahi an yukaffira as-sanata allati qablahu was-sanata allati ba'dahu. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia siyamu yaumi Arafa, kufunga siku ya Arafa, natarajia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba fadhila zake na ubora wake unamfutia mtu madhambi ya mwaka uliopita na mwaka utakaokuja baadaye. Kwa hivyo yule ambaye kwamba atafunga siku ya Arafa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe madhambi yake ya mwaka uliopita na madhambi yake ya mwaka utakaokuja. Baadhi ulamai, ingawa kauli yao hazina nguvu, wanasema yule atakayefunga Arafa, haya maneno tukiambiwa mimi na wewe tutafunga kila siku Arafa, yule atakayefunga Arafa basi mwakani hafi. Kwa hivyo mimi na wewe tukisikia maneno haya tutakuwa tunajitahidi kufunga, lakini ni maneno hayana uzito, kwa sababu wametoa dalili ya kwamba tukaffiru sanata allati qablahu wallati ba'daha. Vipi Mungu atakusamehe na hujafanya? Kwa hivyo utaishi paka mwakani. Lakini la, funga Arafa, lakini kifo chako kiko katika mikono ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tufanye nini katika siku ya Arafa? Tufunge. Tufanye nini katika siku ya Arafa? Ad-du'a, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Afdalu du'a du'a yaumi Arafa wa afdalu ma qultu ana wan nabiyuna la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema afdalu du'a du'a yaumi Arafa, bora za dua ni dua siku ya Arafa. Na maneno bora ambayo kwamba nimeyatamka mimi na mitume waliokuwa kabla yangu ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Basi mimi na wewe katika siku ya Arafa tujitahidi kuikariri dua kama hii kila siku, tuwe ni wenye kumfuata Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Siku ya Arafa tufanye nini? Tumtajeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tulete takbir, tulete tahmid, tulete tasbih. Ma min ayamin al'amalu salihu ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam faakthiru fihi min at-takbiri wat-tasbihi wat-tahmid. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia Hakuna masiku amali Mungu hupenda zaidi kuliko haya masiku 10. Basi tuzidisheni kuleta takbir, tuzidisheni kuleta tasbih, tuzidisheni kuleta tahmid. Kabbiru liyablugha takbirukum anana as-sama, kabbiru fa inna Allaha al-azima yastahiqqu ath-thana. Leteni takbir ili takbiri zetu zifike katika kilele cha mbingu. Kabbiru fa inna Allaha al-azima yastahiqqu ath-thana. Tuleteni takbir kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anastahiki kusifiwa. Kwa hivyo saa zote tuwe ni wenye kuleta takbir. Ikhwata al-imani wal-Islam, siku ya Arafa ni lini? Siku ya Arafa ni lini? Siku ya Arafa ni gani? Utajua vipi leo ni Arafa, kesho ni Arafa, jana ni Arafa, juzi ni Arafa? Utajua vipi? Ulama, ukifanya research zaidi, ukiingia katika vitabu na ukiangalia katika fatawa tofauti tofauti, wanatuambia Arafa imegawanyika mara mbili. Arafa zamaniyatun makaniyatun na Arafa zamaniya. Arafa zamaniyatun makaniya, Arafa ya zama na mahala, na Arafa ya zama, Arafa ya siku. Arafa zamaniyatun wa makaniya ni siku na mahala ambapo kwamba mahujaji wanasimama katika viwanja vya Arafa. Ni siku na mahala ambapo kwamba mahujaji wanasimama katika viwanja vya Arafat. Arafa zamaniya ni tarehe 9 katika mwezi wa Dhulhijja. Tarehe 9 katika mwezi wa Dhulhijja vipi? Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, idha raaitum hilala Dhulhijja wa arada ahadukum an yudhiya falyumsik an sha'rihi wa adfarihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, idha raaitum hilala Dhulhijja, pindi mutakapoona mwezi wa Dhulhijja. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam amefungamanisha tarehe biruyati hilal, kwa kuangalia mwezi. Ukisoma katika Al-Qur'anul Karim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, yasalunaka 'anil ahilla qul hiya mawaqitu linnas wal hajj. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia mtumi wake sallallahu alayhi wasallam ya kwamba hawa masahaba wako wanakuuliza kuhusu miezi, wajibu qul hiya mawaqitu linnasi, hii ni miezi ni sababu ya kujua nyakati kwa watu, wal hajj, na ni sababu ya kujua siku ya haji na tarehe ya haji. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tarikh zetu amezifungamanisha na mwezi, wala tarikh zetu hazikufungamanishwa na mahala. Na ukasoma katika vitabu vyote vya fiqihi utakuta ya kwamba wakitaka kudescribe siku ya Arafa wako very careful, wanasema huwa al-yawmu at-tasi'u min Dhulhijja, ni siku ya 9 katika Dhulhijja, kwa sababu wanajua kuna ikhtilafu al-matali, kuna kutofautiana muandamo. Wengine kwao wanaweza kutangulia, wengine kwao wanaweza kuchelewa. Kwa hivyo hakuna mafungamano kati ya saumu ya Arafa na kisimamo cha mahujaji katika viwanja vya Arafa. Leo utakuta watu wanazungumza, wanakuambia saumu ya Arafa imewekwa Kwa sababu ya kuwapongeza mahujaji walioko katika viwanja vya Arafat. Anaambiwa maneno yako mazuri, lakini yako wapi katika vitabu? Hakuna katika Qur'ani, hakuna katika Sunna, hakuna katika aqwalul ulama, kwamba saumu ya Arafa imewekwa kuwapongeza walioko katika viwanja vya Arafat. Saumu ya Arafa huku kufunga ilianza mwaka wa pili baada ya hijra. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipogura Madina, akaona kuna siku wao wanazifanya ni siku zao za sherehe. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, Mwenyezi Mungu amewabadilishia hizi siku zenu, amewapatia Eidul Fitri na Eidul Adha. Mtume akaanza kufunga yaumu Arafa mwaka wa pili baada al-hijra. Haji kulingana na sira imekuja mwaka wa 7, wengine wanasema wa 9 baada al-hijra. Bimaana Mtume alikuwa ashafunga Arafa kwa muda wa miaka 5, 6, 7, ndipo haji ikaja. Vipi leo mimi na wewe twasema twafunga kwa sababu ya wale, na funga yenyewe ilikweko kabla kuja wale? Kwa hivyo tusipotoshane, watu wasitiane katika makosa, watu wasitukanane. Ulama wa madhhab ya Imam Shafi'i, ambao kwamba ndio madhhab mimi na wewe tutatumia. Mimi na wewe hapa katika coast nzima tunatumia madhhab ya Imam Shafi'i. Kuanzia madrasa unaposoma madhhab ya Imam Shafi'i, swala unayoiswali madhhab ya Imam Shafi'i, funga unayoifunga, hija unayokwenda, yote unatumia madhhab ya Imam Shafi'i. Basi madhhab ya Imam Shafi'i pamoja na ulama walioko katika madhhab ya Imam Shafi'i, msimamo wao ni kwamba kila mmoja aangalie mwandamo wa kwao. Isitoshe, madhhab ya upande wa pili ambao kwamba ni mashhur katika mamlaka na katika sehemu za Uarabuni ni madhhab ya Imam Ahmad ibn Hanbal. Ulama wao kina Sheikh Uthaymeen, ukisoma katika fatawa zao, likulli ahli baladin ru'yatuhum. Sheikh Fauzan ukiangalia katika kaseti zake, katika fatwa 2802 alizozitoa, fatwa ya 740 aeleza masala haya ya kwamba kila mmoja aangalie mwandamo wao. Allajnatu Daima iloketi katika mji wa Makka, waliofanya vikao viwili, wanasema kila mmoja afuate mwandamo wa kwao. Hizi vitu vote viko katika archive, hivi vitu vote viko recorded, hivi vitu vote ulama wameketi wakakubaliana. Ulama walioko huko Arafat wanatuambia sisi tulioko huku musitufuate, angalieni mwezi wenu. Mimi na wewe kwa nini tuna lazima tuwafuate wale? Tuna lazima gani? 20 30 years ago kulikuwa hakuna shida hii, watu kukhtalifiana, watu kutukanana. Tulikuwa tunaangalia mwezi tarehe 1 mpaka tarehe 9 Arafa, tarehe 10 watu wanaswali Idi, hakuna fujo, hakuna kutukanana. Lakini imekuja technology, kila mmoja amekuwa ni mjuaji. Technology kuna siku itapotea, utafanya vipi? Technology iko siku itapotea. Uganda juzi walipofanya elections, katika kucontrol kusiwe na fujo katika Uganda, walifunga frequency zote, walifunga satellite zote, wakafunga internet yote, hakuna communication. Je, hili jambo lingelitokea sasa tungefunga vipi? Hauwezi kupiga simu nje kuconfirm, ungefunga vipi? Kwa hivyo ulama wa madhhab ya al-Imam Shafi'i ambao ndiyo sisi tulioko msikitini, na ulama ya madhhab ya al-Imam Ahmad ibn Hanbal Ambao kwamba ndio viongozi wa mamlaka na mashekhe hao ndo hawa tuliowataja, Krim, Ibn Uthaymeen, Al-Fauzan, Bin Baz, hawa ndio wenye kutegemewa. Wanatuambia kila mmoja aangalie kwao. Kwa hivyo mimi na wewe tusiwe ni washindani, hatuwezi kuwashinda hawa kwa elimu. Kwa hivyo mimi na wewe tuwe ni wenye kuwafuata. Tukimalizia, mbele kuna siku ya Eid. Siku ya Eid ni siku ya furaha. Siku ya Eid ni siku ya kutangamana. Siku ya Eid ni siku watu wapatane. Siku ya Eid ni siku ya watu kuunga kizazi. Siku ya Eid ni siku watu wawaangalie maskini kwa jicho la huruma. Ughnuhum an dhiqi almas'alati fi mithli hadha alyawm. Na katika siku ya Eid baadaye kuna siku tatu ambazo kwamba ni ayamu tashriq, siku ambazo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ni ayamu aklin wa shurbin, ni masiku ya kula na kunywa. Kwa hivyo haya masiku Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, idha raaitum hilala dhilhijja wa arada ahadukum an yudhiya falyumsik an sha'rihi wa adfarihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia pindi mutakapoona mwezi wa Dhulhijja na mukataka kuchinja, basi zuia na kucha zako na nyele zako usinyoe. Pale ukishakwenda kuchinja ndipo uende ukanyoe, ili upate fadhila nzima ya kuchinja katika siku ya Idi. Na hakuna ibada ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaifurahia katika haya masiku min ihraqi dami, kama mtu kumwaga damu ya mnyama wa halali. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha anta nasiruha ala man adaha. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.